Kama ni sifa pekee basi zimwendee Mungu wetu ambaye ametuumba na yeye ndio anayetufanya mpaka muda huu kufika na kuisikiliza video hii na mimi kuielezea video hii. Unajua ni kwa sababu gani nimekuja tena katika YouTube yangu ya Mbui Chawagi? Basi kikubwa nimerudi kuwafundisheni dawa na kuwapa faida za miti, sio kwamba ni fenadho. Nimeziandika, familia yangu itarisi, lakini pia na nyinyi nataka niwarisishe. Nyinyi ambao mnaandamwa na matatizo, basi mjifunze na mkafanyie kazi. Leo mimi si mzungumzaji sana, lakini nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kwamba dawa hizi unazoziona, mchanganyiko huu, mafungu matano haya, hizi dawa zina nguvu kubwa sana katika kurejesha penzi au mapenzi au mtu aliyekukimbia. Kurudisha mapenzi au penzi au mtu aliyekukimbia au mapenzi yanayoregarega. Fahamuni, si kila kuachana basi Mungu amepanga. Kuna mengine binadamu wanasababisha. Kwa hiyo usimwache mtu kiurahisi tu akaondoka, kumbe ndo alikuwa ni wako, ila watu wameweka fitina, wamewafarakanisha, ameondoka, basi na wewe ukategemea kwamba ni Mungu ameamua, alafu baada ya hapo unaanza kuhangaika. Wakati mwingine unatakiwa ujisaidie. Ndio maana mimi Dr. Kapilima Mbui Chawagi ninakuwa nawaleteeni masomo kadha wa kadha ili mjifunze. Sasa hizi dawa zetu hapa mnapoiona hii, huu ni unga wa tofajini au adhernati. Hili ni tunda ambalo linapatikana hapa Tanzania na maduka ya dawa ya asili. Na huu tunaouona hapa, huu ni mkumbi au ngapendwa au ngatakwa. Mkumbi, ngapendwa au ngatakwa. Alafu na huu tunaouona hapa, huu unaitwa mtola kwa Kipogolo, unaitwa mtola, maana yake kuchukua, maana yake kuchukua. Kwa Kiswahili jina lake bado sijalielewa vizuri, ila unaitwa mtola kwa Kipogoro. Alafu huu tunaouona hapa, huu unaitwa mkanya, huu unaitwa mkanya. Alafu huu tunaouona hapa, huu unaitwa mkabilishaudhi au mgagani au mgagani. Kwa hiyo miti yote hii, dawa zote hizi tano zinakusanyika sehemu moja, ambacho kitu hapa hatuna ni ubani mashtaka na ubani uvumba kwa ajili ya kushtakia na kuumba. Alafu kishamaliza hapo, dawa yetu hii inafanyika ndani ya siku 3 tu, sio 7. Ndani ya siku 3 tu huyu mwanamke au mwanamme atakuwa amerejea. Kwa hiyo hii unaigawa mara mbili, kidogo utakuwa unaoga, ingine utakuwa unachoma. Sasa masaa ya kuchoma unatakiwa uchome saa 12 asubuhi, saa 6 mchana na saa 12 jioni kwa muda wa siku 3. Saa 12 asubuhi, saa 6 mchana na saa 12 jioni kwa muda wa siku 3 tu. Huyo mwanamme au huyo mwanamke atarejea yeye mwenyewe nyumbani, na kama alikukosea atakuja kukuomba msamaha. Hizi ni dawa riri na ni dawa za kweli kabisa na zinafanya kazi, na wewe nenda kaifanyie kazi, Mungu atakujalia. Mimi ni Mbui Chawagi, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite mtoto wa Kapilima. Wengine wananiita Dr. Kapilima, wengine wananiita Mbui Chawagi. Follow Instagram kama Khalidi Kapilima au Mchawi 88 au Kapilima Habo. Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi siri ya mitishamba au Mbui Chawagi bingwa wa mitishamba. Lakini unaweza kanitafuta Twitter kama Dr.
Kapilima, like kama Kapilima Wizard, TikTok nitafute Mbui Chawagi. Lakini kwa 0763220257, 0763220257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619. Utanipata WhatsApp, utanipata kawaida. Lakini ukihitaji masomo, kujua mengi, niambie nikuunge katika grupu langu la WhatsApp, tuma na niunge WhatsApp, nitakuunga. Lakini kwa wewe ambaye upo na unahitaji tiba au ushauri, basi nipigie. Lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko ninakopatikana. Duka letu la dawa za asili liko pale, utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja, zitakusaidia katika mambo mengi sana. Lakini pia kama unasumbuka na maradhi haya, presha ya kupanda ya kishuka, kisukari, tezi dume, PID, fangasi sugu, yani wewe uchafu unatoka, sehemu zako za siri zinatoa harufu, lakini ushiki mimba, mimba ukishika zinaharibika, una jini maaba, majini yanakusumbua, lakini unahitaji kurekebisha nyota yako, kuweka mfumo wako wa nyota vizuri. Lakini pia unahitaji kuondoa matatizo ya kifamilia, kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya shamba. Una uwanja unataka kuuza, gari, nyumba haiuziki, basi hivyo vyote vinawezekana. Lakini umekuwa ni mtu mwenye kutafuta mume, lakini mume upate, njoo tukutengeneze, tukutoe nuksi. Dawa za nyota, dawa za biashara zinapatikana, lakini pete za bahati zinapatikana, cheti za bahati, cheni za bahati zinapatikana, vidani vya bahati vinapatikana, hereni za bahati zinapatikana. Lakini kwa wale ambao mume wako kaenda mbali, mke wako kaenda mbali, unataka kumrudisha, au mume bahili, mume hakupi pesa, basi njoo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakusaidia. Lakini una matatizo ya pumu ya ngozi, pumu ya kawaida, matatizo ya sikoseli, stroke, umepata stroke, viungo vimekakamaa, mdomo umekwenda upande, viungo au mguu au mkono umeenda upande, dawa hizo tunazo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utasaidika. Basi karibuni sana na Mungu awabariki sana.